Za michezo ambazo zimeweza kutikisa katika viunga mbalimbali vya soka hapa Tanzania pamoja na mipaka ya Tanzania. Na uzuri tu ni kwamba kupitia Sport Data tunakuletea taarifa zote na zile nondo ambazo zimeweza kutikisa kwa upande wa football na michezo mingine hadi kufukuza kuku tunakuletea hapa. Kwa hiyo ukae karibu nasi ili uweze kuenjoy kwa uzuri kabisa taarifa zetu kemkem ambazo zimesheheni mambo mazuri sana. Leo hii pia tutakuwa na mgeni hapa studio. Nani nani? Tega sikio usiondoke, ni mtu mzito kweli kweli. Uzito wake utakuja kuufahamu baada ya muda. Kwa hiyo kaa hapo usiondoke kabisa, lakini usisahau kwamba ziko taarifa nyingi tu. Tunafahamu pia ratiba ya VPL itaendelea tena kurindima kesho siku ya Jumatano. Mambo yatakuwa ni mengi katika viwanja mbalimbali, vitalipuka moto. Mechi ambayo itaenda kutazamwa pia ni vigogo wekundu wa Msimbazi Simba na Ihefu, mechi ambayo itachezwa katika uwanja wa Mkapa Dar es Salaam, mchezo ambao unaenda kutoa taswira kwamba je, ataendelea kumsogelea Yanga ama Yanga Afrika ndio tuseme kwamba gari lao sasa limewaka, alafu spidi yake ni 120 kama ile ligi ya Bundesliga. Utaifahamu hapa pia. Lakini taarifa nyingine ambayo jana iliweza kutikisa sana katika vyombo na mitandao mengi sana ya kijamii ni pamoja na ile ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kumsimamisha kiungo wake Jonas Gerald Mkude, wao wanamuita Nungu Nungu, kwa madai ya utovu wa nidhamu. Utapata kuisikia kwa uzuri kabisa. Kuna wadau ambao wameweza kuichambua swala hili, wamezungumzia kwa kina sana, utapata kuisikia hapa ndani ya Sport Data ya Bomba FM. Mimi ni David Pasco, niko na Juma Shaban. Lakini katika medani ya michezo ya kimataifa utapata kusikia taarifa Leicester City na Chelsea bado hali ni tete, zazidi kudondosha pointi mbele tu ya timu ambazo wanakutana nazo, lakini Manchester United kushuka dimbani tena kuwakabili Mbweha Wolverhampton Wanderers, nani kuibuka na alama tatu? Majibu Juma Shaban atatuletea hapa, mchambuzi wetu makini kabisa. Wabeba mitutu Shubathan Groove, Arsenal the Gunners kuwakosa Gabriel pamoja na David Luiz dhidi ya Brighton. Kumbuka huo ndio ukuta ambao unahakikisha Arsenal wanafanya vizuri, lakini kwa sasa watawakosa dhidi ya Brighton and Hove Albion, bonge moja la timu. Lakini wakati huo Atletico de Madrid mbioni kuna saini ya Marco Alonso kwa mkopo. Hizo ni taarifa ambazo unapata kuzisikia zote hapa ndani ya Sport Data ya Bomba FM 87.5. Lakini usisahau leo ndio siku ya Jumanne, Mwenge Mpakani kwa kuwani na mwonaji Mwalimu Musa Richard Mwacha. Ibada itakuwa ni nzuri sana kuanzia majira ya saa 8 za mchana kwa saa za Afrika Mashariki. Bila kupoteza wakati, twende moja kwa moja dimbani na tukianza na habari zetu za hapa hapa nyumbani. Jana majira ya jioni jioni hivi taarifa ilitoka na bila shaka kila mmoja aliweza kuifuatilia kwa uzuri na maoni yakawa ni mengi sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na hicho ambacho kimetokea katika kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba, mabingwa mara tatu wa VPL. Ni kipi hicho? Kwa wale ambao pengine hawajaweza kufuatilia, tukujuze tu ilitoka taarifa kwa umma katika ukurasa wa wekundu wa Msimbazi Simba Instagram pamoja na Twitter, na taarifa hii kwa ufupi sana na kusomea hapa, kisha tutaenda kuzungumza hapa na mchambuzi wetu, lakini pia tutakupitisha kwa watu ambao tumezungumza nao, wadau wa soka. Bana Simba jana kwenye peji yao ya Instagram wamekuwekea taarifa, wakiandika taarifa kwa umma, na taarifa hiyo ni taarifa ya kusimamishwa mchezaji Jonas Gerald Mkude. Barua yao inaandika: tunasikitika kuarifu wanachama, mashabiki wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wote pia wanaoitakia heri Simba kuwa mchezaji Jonas Gerald Mkude amesimamishwa. Mchezaji Jonas Mkude amesimamishwa kutokana na pamoja na mambo mengine tuhuma za utovu wa nidhamu zinazomkabili. Klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba inawajibika kufikia maamuzi hayo kwa sababu klabu haina uvumilivu kabisa na masuala ya utovu wa nidhamu, na tunaamini kwamba nidhamu ndio uti wa mgongo wa maendeleo ya mpira wa miguu. Barua yao inaandika kama katiba, kanuni na taratibu za klabu ya Simba zinavyoelekeza, tuhuma dhidi ya mchezaji Jonas Mkude zimewasilishwa kwenye kamati ya nidhamu ya klabu ya Simba ili pande zote mbili ziweze kusikilizwa na hatimaye basi maamuzi yapatikane. Kusimamishwa kwa mchezaji Jonas Mkude ni kupisha pia uchunguzi wa kusikilizwa kwa tuhuma za utovu wa nidhamu dhidi yake mbele ya kamati ya nidhamu ya klabu ya Simba. Wakati huo wakiandika, tunaomba utulivu kwenye swala hili kutokana na klabu ya Simba kukabiliwa na mchezo mkubwa wa kimataifa tarehe 6 Januari 2021 na kuahidi kuwa haki itatendeka. Wakimaliza, Simba nguvu moja. Afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba tarehe 28 mwezi wa 12 2020. Sasa Ukiangalia barua hii kuna mapungufu machache ambayo utaona. Juma Shabani, tuko vizuri eh?
Yeah.
Juma, ngumu kumeza nini ndugu yangu hii eh?
Nakusikia.
Lakini itapoa tu maki da bana eh. Waandishi siku hizi mnapenda bana story. Sasa hii taarifa kwa watu ambao jana wamechukua juu juu, unajua kuna mapungufu machache ambayo hawajayaona wala hawajayazungumzia. Kuna watu siku hizi wakiona tu heading ile pale taarifa imetolewa tu akaona kichwa cha habari, watu washatengeneza habari zao kama Shutikali director wetu hapa.
Shughuli imeisha.
Yaani yeye wa kwanza kabisa kuweka habari yake pale. Sasa bwana hawajapitia kwa undani kabisa kufahamu. Kwanza wameandika mechi itakuwa ni tarehe 6 Januari mwaka 2020 kwenye barua hii, lakini tunafahamu ni 2021. Itakuwa ni Januari 6, 2021. Barua hii unao pia kwenye peji yako bwana?
Ninayo.
Kwa hiyo hilo ni kosa la kwanza ambalo pengine kwenye kuandika pale wamepitiwa ni Januari 2021. Lakini pia ukitazama barua kwa ndani utaona pia hakuna saini ya mtendaji mkuu, afisa mtendaji mkuu pale Barbara Gonzalez. Haya ni mambo ambayo pengine yanaleta pia maswali mengi kwamba barua hii imeandikwa vipi, lakini mbona haijakidhi matakwa kwa namna ambavyo tunafahamu barua zikiandikwa lazima kutakuwa kuna sign pale, lakini makosa madogo madogo ya kuepukika pia huwa yanatakiwa yaepukwe. Lakini hizo sio story. Story kubwa ni Jonas Mkude kusimamishwa, kutocheza paka pale ambapo kamati itakaa na kujadili swala lake. Hii taarifa imekuwa kubwa sana na watu wengi wameconnect wakisema kwamba tunafahamu sawa, utovu wa nidhamu upo, lakini Simba wana kibarua dhidi ya FC Platinum ambapo walipoteza kwenye mchezo wa kwanza kule Harare na wakifungwa bao moja. Wana mlima wa kuupanda hapa ili kusogea katika hatua inayofuata. Lakini kwa nini taarifa hii imekuja sasa hivi kusimamishwa kwa Jonas Mkude ili hali wana mambo makubwa ambayo wanawakabili hapo mbele? Wewe pengine una lipi la kusema kuhusiana na taarifa ile uliyoipata?
Nafikiri Simba wanapaswa zaidi kuweza kukaa chini na kuweza kulitizama hili swala. Unajua kumekuwa kuna changamoto kubwa sana hasa hususan kwa namna gani ambavyo klabu kama klabu wanaweza kuweza kuzitunga sheria na kuhakikisha sheria zinakwenda zaidi kwenda kuweza kufuatiliwa. Lakini kingine ambacho nachokiona kwa upande wa Jonas Gerald Mkude, namna gani yeye ana uwezo sasa wa kukaa chini na kuweza pia kuweza kujitafakari, kwa sababu kama hii taarifa pia ingekuwa ni ya uongo mpaka sasa hivi ingekuwa tayari ishaondoshwa na kungekuwa kuna tamko ambalo tayari klabu kama klabu wao kama wao tayari wameshaweza kuweza kulitoa, lakini mpaka sasa hivi ukitizama posti ina almost zaidi ya dakika, ina almost zaidi ya masaa 15 na mpaka sasa hivi bado ipo.
Kabisa. Masaa karibia.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kinachoonekana kiuhalisia kipo of course, na Mkude amekuwa ni muhanga wa matukio ambayo tunasema kwamba ya nje ya uwanja. Kama unakumbuka pia huyu alishawahi kuitumikia Simba akiwa kama nahodha wa kikosi hicho, lakini kwa bahati mbaya hatukuweza kuweza kumshuhudia mpaka sasa hivi akiwa katika karia unahodha na kuweza kutolewa kitambaa. Changamoto ambazo zimekuwa zikitajwa kwa upande wa Jonas Gerald Mkude ni vilevi pia kwa upande wa nje, na hasa namna gani ambavyo taarifa zilikuwa zikiweza kufika katika klabu na kuweza kumfanya yeye kuweza kuondoshwa katika ule unahodha, kwa sababu namna gani ambavyo mnakuwa na kiongozi ambaye yeye ndo anakuwa kinara ama anakuwa ni mstari wa kwanza katika kupotosha wachezaji wenzake. Kwa hiyo nafikiri hii pia ni kama changamoto kwa Mkude na anapaswa zaidi kuweza kuiomba klabu radhi namna gani ambavyo yeye anaweza kuweza kukaa nao chini na kuweza kuyamaliza, kwa sababu of course ni Simba ambayo ukitizama bado ipo kwenye changamoto, kwa sababu wana zaidi ya michezo kama minne ambayo kwa inaonekana kuwa ni migumu. Wana mchezo wa kesho kutwa wa kesho dhidi ya EF, lakini pia tarehe 6 wana mchezo pia dhidi ya FC Platinum.
Ndio.
Kwa hiyo ukitizama hii ratiba na kuweza kumkosa Mkude, unaona kabisa namna gani ambavyo pengine Simba anaweza akawa anapitia katika upande wa changamoto kubwa sana. Simba wana wachezaji wengi sana ambao wanacheza katika eneo la holding midfielder, kwa sababu kuna mchezaji mpya ambaye wamemsajili Simba ya mpaka sasa hivi hajaweza kuweza kupata nafasi, lakini na hata ukitizama mechi ya FC Platinum ambayo Simba alipoteza kwa goli 1-0, ukitizama linki ya wachezaji wote hasa waliocheza katika ule mchezo, Mkude aliweza kuweza kuwa na perform ya kiasi kikubwa sana.
Tadeo Lwanga.
Kwa hiyo kama wanaenda kwenda kufanya riski ya kumkosa katika michezo miwili hivi karibuni, kwa sababu Mpaka sasa hivi bado hawajaweza kuweza kutoka na ufumbuzi namna gani ambavyo ya adhabu atakao kwenda zaidi kwenda kuweza kumwajibisha. Kwa hiyo nafikiri kama wanapaswa kuweza kukaa mapema na kuweza kuketi na kuliangalia hili swala wao kama Simba na Mkude wanakaa meza moja wanalimaliza vipi, kwa sababu wana mechi ngumu, wana mechi ya FC Platinum. Hii ni mechi ambayo Simba wanapaswa zaidi kuweza kukaa chini na kuiangalia namna gani ambayo wanaweza kuweza kupambana kuhakikisha wanasonga katika upande wa hatua zijazo. Lakini kingine ni mechi yao ya kesho.
Ndio.
Hii mechi nayo inaonekana kuwa ngumu. Unajua, kwa bahati mbaya zaidi Zuberi Katwila amekuwa ni master pindi anapoenda kukutana na timu za Yanga na Simba na Azam, anajua namna gani ambavyo yeye anaweza kuweza kuzicheza hizi mechi na kuweza kupata matokeo.
Ndio.
Simba wasingie katika upande wa mechi ya kesho akijua kwamba wanaenda kwenda kukutana na timu dhaifu. Ihefu katika michezo mitatu hivi karibuni, unaona performance yao inaanza kuanza zaidi kuweza kuimarika. Kama unakumbuka, wamecheza michezo miwili mfululizo pasipo kuweza kupoteza, lakini mchezo wa mwisho tumeona wameenda kupoteza dhidi ya Yanga. Kwa hiyo unaona namna gani ambavyo hata Yanga alikuwa akiweza kustruggle dakika 20 za mwanzoni, Ihefu ulikuwa unaona kabisa wakiweza kushuka mara kwa mara katika upande wa lango la Yanga. Kwa hiyo nafikiri ni mechi ambayo pia wanapaswa kuweza kuitizamia na kuweza kuiangalia namna gani ambavyo kesho wanaweza kuweza kuchanga karata zao kuhakikisha kwamba nayo wanaenda zaidi kuweza kwenda kuimaliza.
Ndio. Zadata kabisa. Huyo ni Juma Shabani, mchambuzi wetu ambaye ameweza kudadavua uzuri kabisa Simba ambayo itaenda kucheza kesho dhidi ya Ihefu majira ya saa 10 za jioni. Wamezoea kucheza usiku, lakini watacheza saa 10 za jioni kwa taarifa ambayo ipo hapa kwenye ratiba hii. Lakini siku ya Alhamis kuna mechi Polisi Tanzania na Azam FC, Tanzania Prisons na Yanga Sports Club, lakini Coastal wana Mangush na Namungo Football Club. Jumaa Januari mosi, Mwadui na Dodoma Jiji, JKT Tanzania na Kagera Sugar. Mambo yako hivyo. Bana, hizo ndo taarifa ambazo tumeona tuanze nazo kwa siku hii hapa ya leo, lakini kubwa ambayo leo inashika hatamu ni hiyo ya Simba na Jonas Gerard Mkude.